Uongozi wa mgodi wa Geita Gold Mine Limited GGML umefanya hamasa kwa wananchi wa wilaya Chato mkoani Geita kwa lengo la kushiriki kupanda mlima Kilimanjaro ifikapo Julai 19 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya usafi wa mazingira sambamba na zoezi la upandaji miti katika hospitali ya wilaya Chato, meneja mahusiano wa mgodi wa GGML Bwana Gilbert Moria amesema kwa mwaka huu wanatarajia kuwa na wapanda mlima watu 70.
Tumekuja Chato kwa ajili ya kutoa awareness kwenye kampeni yetu ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya kusupport shughuli mbalimbali za vita dhidi ya mapambano ya ukimwi. Kwa hiyo tumekuja kujumuika na wanachato, serikali ya wilaya ya Chato, lakini vile vile hospitali ya wilaya ya Chato ili kuweza kuwashirikisha umuhimu wa kampeni yetu hii ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kila mwaka kwa ajili ya kuhamasisha jamii ili waweze kuchangia fedha na rasilimali nyingine kwa ajili ya kupambana na virusi vya ukimwi. Kampuni yetu kwa kushirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, kila mwaka huwa tunaandaa wapandaji mlima Kilimanjaro kwa ajili ya, kama nilivyosema awali, kukusanya fedha na vile vile kutoa hamasa na awareness kwenye masuala mbalimbali yanayohusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Mlima tutapanda tarehe 19 mwezi wa 7 na tutashuka Mungu akijalia salama, na tunatarajia wote tutapanda na kushuka tarehe 25 mwezi wa 7.
Kwa niaba ya watumishi wenzangu walioko nyuma yangu huko, tunawashukuru sana na tumefurahi kwa ujio wenu, kwa sababu tumeona kweli mmetuwezesha, mnajali mazingira. Kwa tunaahidi kufanyia kazi kuyatunza mazingira yetu, na kipindi kingine mtakachorudi mtakuta tu yako vizuri. Ila tuendelea kuwakaribisha tena kwa wakati mwingine. Kwa kitu chochote mtakachokuwa nacho mnaweza mkashirikiana nasi, kwa sababu sisi tunaona kwamba ni jamii moja. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana.
Meneja wa afya, usalama na mazingira kutoka GGML Dr. Kiva Mvunga amesema fedha ambazo zinapatikana kutokana na zoezi la upandaji mlima Kilimanjaro husaidia mapambano dhidi ya ukimwi hapa nchini na kwamba wanatarajia kukusanya bilioni 2.6.
Tulianza mwaka 2002 mpaka sasa hivi ni miaka 22 ambazo hizi fedha zinapopatikana zina matumizi mbalimbali. Cha kwanza huwa inachangiwa kwenye mfuko wa taifa wa ukimwi, inaitwa ATS, AIDS Trust Fund. Na hii ATS nayo ilianzishwa na serikali ili kuiwezesha nchi kujitegemea badala ya kutegemea wachangiaji kutoka mataifa ya nje au donors, tuweze kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni lengo la kwanza.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa hospitali ya Chato mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.